Safi, safi. Michezo safi, safi. Basi katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Songwe, na habari za jioni. Mimi nami nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana, lakini kipekee kabisa nimpongeze katibu tawala wa mkoa pamoja na kamati yake ambayo ameiunda ili kuhakikisha kwamba sisi Songwe tuna vitu vingi sana, lakini kuna vitu fulani fulani ambavyo tunavikosa. Sasa wao wamelitizama hili wakaona eneo hili la michezo katika mkoa wetu kuna upungufu kidogo, na mimi niseme kwa upande wangu mimi kama mkuu wa mkoa, ambacho nimekiona tangia nimefika hapa sasa naingia mwaka wa pili, ni kweli kabisa wananchi, wafanyabiashara na wafanyakazi mkoa wa Songwe wanafanya kazi zao vizuri sana. Hakuna tatizo. Wafanyabiashara ni waaminifu, wanafanya biashara zao vizuri na wanalipa kodi. Jana nilikuwa nao kwenye vikao, hawa wengi hawa tulikuwa nao jana kwenye vikao na tumezungumza vizuri sana. Ongea jana tumeongea vizuri sana na tukafika tukakubaliana, tumetatua kero zenu jana, au sio mwenyekiti wa biashara? Ulikuwepo, ulikuwepo, walikuwepo, walikuwepo, walikuwepo. Kwa hiyo tuna mambo mazuri ambayo tunayafanya. Wakulima wetu wanalima vizuri sana, wafanyakazi wanafanya kazi vizuri sana, makodi tunakusanya vizuri sana, halmashauri zote kwa sehemu kubwa, na sisi tunafanya vizuri kitaifa pia. Kuna eneo moja tu ambalo ukitembea unaona wananchi wanapata shida, ni eneo la burudani. Eneo la burudani. Wananchi wetu wa Tanzania wengi ni washabiki wa mpira. Wakitaka kuona timu ya Simba ikifungwa na Prison lazima waende Mbeya. Wanasafiri umbali mkubwa sana. Au wakitaka kwenda kushuhudia Yanga akimfunga Prison lazima waende Mbeya. Sasa wanapata shida sana. Kuna kilomita karibia 80, 90 za kusafiri kutoka hapa kwenda mpaka Mbeya na kurudi, barabara, ajali na nini. Lakini washabiki wa mpira mkoani Songwe tunao, wapo wengi. Hata ukitizama wakati wa sherehe mbalimbali, wananchi wetu hawana mahali pa kukusanyika wakafanya sherehe. Si wote wanapenda kuingia kwenye mabaa kunywa bia. Hakuna mahali ambapo panaweza kukusanya watu wetu. Watoto wetu wanahangaika barabarani humo, utakuta wanatumbukia kwenye madimbwi wakati wa Christmas, wamevaa nguo nzuri, lakini lazima aruke kwenye madimbwi, azunguke zunguke kwenye maduka pale, basi arudi ndio Christmas. Lakini tungekuwa na mahali ambapo watu wanaweza kukusanyika, mahali pazuri pakaletwa burudani yoyote ya muziki, ya mchezo, ya mambo hata ya dini, itakuwa nzuri sana. Sasa hili mimi nawapongeza kwa kuliona. Tukianzia na timu ya mpira tukipata, na uzuri wa wakurugenzi wameshakubali kwamba wataimiliki hiyo timu. Manake kuendesha timu kuna gharama. Msije mkaendesha mkakubali timu alafu mkaja kuiendesha kama timu zingine zinavyoendeshwa mpaka michango ya kwenye bakuli, eh? Lakini sio Yanga. Yanga wako vizuri. Lazima tukae tuzungumze, yani tutafakari kwa kina. Kuna gharama kuendesha timu. Tusije tukafika mahali tukaanza kukimbiana. Ni kitu kizuri tukikifanya vizuri, kukiwa na management nzuri kabisa, timu hii italeta maendeleo. Tena tutageuza hata mifumo walioizoea Simba na Yanga. Simba na Yanga washabiki wengi hata kadi hawana, lakini wanapigana mpaka wanaumizana barabarani. Hili naomba nilisisitize Kwa sababu watu wengine wanaweza akatoa tafsiri nyingine ikaleta patashika. Hii ni michango tumeamua sisi kwa hiari yetu kuwa na kitu hiki kizuri ambacho kitatuletea maendeleo kwa namna moja, kitaimarisha afya zetu kwa namna nyingine, kitadumisha urafiki na undugu kati yetu kwa namna nyingine pia, na faida zingine nyingi, kitaleta ajira kwa vijana wetu. Sasa haya tumekubaliana sisi kwa hiari yetu, hatukumlazimisha mtu. Kwa hiyo naomba tutoke na hii message kwamba hii ni michango yetu ya hiari na inatolewa kwa hiari, hakuna kupelekana. Maanake kuna wengine hapa wana tabia ikishatokea hivi basi ni mpaka kwa nani, mwenyekiti wa kijiji sijui, ili halipo. Tuna mambo mengi mazuri kwenye mkoa wetu ambayo tunaweza tukayafanya, lakini wakati mwingine watu wanayatafsiri vibaya, yanakatisha tamaa watu wengine. Kwa mfano hii michango kinachotakiwa ni milioni 100, lakini bado kuna juhudi ambazo zinatakiwa zifanywe sasa na wenye kumiliki timu kwa masuala ya management, yani halmashauri na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Hawa tutaongea nao pale panapobaki gepu wao wafanyeje, lakini pia huku nikizingatia kwamba mkoa wetu tuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Tuna swala la kongamano la uwekezaji, na nyinyi ndio wadau muhimu kweli wafanyabiashara. Tunataka mje mshiriki kwenye kongamano hilo, mpate elimu ya uwekezaji mzuri. Mtakuja hamji, hakuna kiingilio. Hakuna kiingilio, ila atakayetaka kuja kuonyesha bidhaa zake ndiye atakayetoa kiingilio, na inategemea umechangia kiasi gani. Kuna 50,000 mnakaa watu wanne kwenye banda moja, mnafanya biashara, mnaonyesha bidhaa zenu. Lakini 500,000 unachukua hema lako mwenyewe, unaweka bidhaa zako mle, unafanya biashara. Tunaweza tukasogeza mpaka siku 3-4 mkafanya biashara pale. Lakini kwa anayetaka hema nzima atalichangia shilingi 500,000. Lakini wale wajasiriamali wanaotaka kuwa wanne kwenye hema moja, basi kila mtu anachangia 50,000 50,000. Ni nafasi ya kufanya biashara, watu watakuja wengi sana, mpaka kutoka nje ya nchi watakuja. Tunautangaza mkoa wa Songwe, nini tulicho nacho na kinaweza kikamsaidia mtu kwa namna ipi. Njooni mfike pale, kuna elimu ya uwekezaji itatolewa, mtakutana na wafanyabiashara wakubwa wa kutoka nchi za nje, lakini pia wa ndani ya nchi ambao pengine watataka kuwekeza hapa. Sasa wanataka kuwasiliana na mfanyabiashara yeyote. Kwa hiyo ni vizuri ukafika pale ili unaweza ukabahatika kupata mtu wa kufanya naye biashara. Lakini maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanataka kuwekeza hapa mkoa wa Songwe. Sasa wakiwakuta wenyeji ambao wako tayari kuwapokea itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo uwepo wenu pale kwenye ukumbi ni muhimu sana. Kwa hizo siku 3 mtakutana na hao wafanyabiashara, mtaongea nao, lakini pia kuna elimu itakayotolewa pale.
Labda niseme tu kwamba mkakati wa mkoa na halmashauri zake ni kuhakikisha kwamba tunapata timu ya daraja la kwanza au ambayo inacheza ligi kuu, na timu hiyo itakuwa inamilikiwa na kampuni ya mkoa ambayo kimsingi ni kampuni inamilikiwa na halmashauri 5 za mkoa wa Songwe ambazo wakurugenzi wa halmashauri ndio board members wa hiyo kampuni. Sasa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata timu hiyo ni kwa ajili ya kukuza vipaji zaidi vya michezo ndani ya mkoa wetu. Tunafanya vizuri sana kwenye sekondari na mmeona mara kadhaa tunafanya vizuri kwenye michezo ngazi ya taifa na wote mmeona. Kwa hiyo tumetaka kwamba ili kuboresha zaidi michezo lazima tuwe na timu ambayo inacheza pengine ligi kuu. Na Mpaka sasa tunaendelea kufanya utaratibu wa kufanya ili tuweze kuanza mazungumzo na timu ya Mbao FC ambayo tayari tumekwisha kuambia kwamba inauzwa kwa milioni 110, na milioni 110 kimsingi ni pesa kidogo ukilinganisha na nguvu ya wakazi wa mkoa wa Songwe, namna ambavyo wanavyopenda soka.
Naomba tuingie tuketi kwenye viti. Kama ni kujihudhurisha, kaa kwenye kiti, karatasi
Kwa namna utashi na mapenzi ya wakazi wa mkoa wa Songwe katika michezo, milioni 110 ni pesa kidogo sana, kwa sababu hata akichanga shilingi 1000 moja tu watu 100,000, watu 100,000 tu peke yake wakichanga shilingi 1000 moja tayari imeshafika milioni 100. Kwa hiyo ninachokisema tu ni kwamba kuna wadau wengi, wafanya biashara, kuna watu wa kati, kuna watu kipato kikubwa zaidi. Kila mmoja tutafanya kampeni ya kuzindua namba ambayo kila mmoja atachangia kwa kadiri ya uwezo wake ili tuweze kununua timu inayocheza ligi kuu, timu ambayo kimsingi haitakuwa inatembeza bakuli kwa ajili ya kuomba uendeshaji. Itakuwa inaendeshwa na kampuni ambayo inamilikiwa na halmashauri zenye nguvu kama Tunduma, halmashauri ambayo ni ya boda, kama Songwe, halmashauri ambayo ina mgodi wa dhahabu, halmashauri ya Mbozi ambayo inaongoza kwa kahawa, halmashauri hii ya Momba inaongoza kwa mpunga bora kabisa katika nchi hii, na halmashauri ya Ileje ambayo inatoa kahawa yenye viwango vya juu kabisa katika taifa hili.
Walimu bado tunawasubiri nyie mketi kwenye viti ili ibada inayofuata iweze kuanza. Tafadhali tukae tutulie kwenye viti. Sasa walimu wenzangu, kama lugha yenyewe ni ngumu, sijui wanafunzi watatuelewa.
Kwa nasema tu kwamba timu hii itakuwa ni mpango huu ni wa uhakika na timu hii itapatikana na tutakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana ya soka baada ya kuanza kutekeleza jambo hili.
Yaani ninapenda kuona wote tumeketi. Sijajua kama hili tangazo mnalisikia, nataka kuona wote tumeketi.
Naamini kwamba siku moja watakuja hata Yanga hapa na timu zingine.